Ukhla naqul assalamu alaikum kunjan koma sava, how are you? But kwa Kiswahili tunasema uhari gani, mpenzi mtazamaji wa BBS Media. Ndivyo ambavyo leo Ijumaa ya tarehe 21 Agosti tunaianza asubuhi ya gazeti Kitaa. Kama ilivyokuwa unaweza kufanya mchana kuwa usiku kwa kufumba macho, ndivyo ambavyo sisi tumeamua kuwarahisishia wafuatiliaji wetu wale wa BBS Media kufahamu mitazamo ya watu mbalimbali juu ya kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele za magazeti. Mimi naitwa The Real Abdul Farid Garincha na leo nipo katika maeneo ya Mabibo sokoni. Tumekuja kuwasikiliza hapa wadau juu ya kile ambacho kimeandikwa katika peji za mbele za magazeti. Wao wanatuambia ni nini ama ni yapi mitazamo yao juu ya vile ambavyo imeandikwa katika kurasa za mbele pamoja na kurasa za nyuma za magazeti, hasa magazeti ya michezo. Na leo tuna gazeti la Mwanaspoti bwana, kata kiu ya michezo na burudani, likiwa na habari picha hapa inayomuonyesha beki wa kulia wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans Israel Mwenda, lakini kichwa cha habari kisema A to Z, sakata la Mwenda Yanga. Utata, utata ukweli ni kwamba kabla ya hata msimu kumalizika Mwenda kisha wameweka zile I mean, nukta tatu kuonyesha kwamba hii habari utaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Lakini pia ipo habari ambayo wanasema moto wa Libasse washtua Simba, habari picha ikimuonesha mwekezaji wa klabu ya Simba bwana pamoja na Libasse Gueye na viongozi wengine ambao habari picha pia inasema Mo aibukia Msumbiji. Ni nini? Kuna nini huko Msumbiji? Ni habari ambayo utaipata katika ukurasa wa saba. Lakini ipo habari inaonyesha mchezo wa ligi kuu wa Simba pamoja na Singida Black Stars ambao unatarajiwa kupigwa siku ya kesho. Lakini pia ipo habari nyingine hapa ligi kuu soka Tanzania bara, wananchi baada ya jana kumalizana na Coastal Union wanamangushi, ipo mchezo wao unaofuata ni dhidi ya JKT Tanzania majira saa 12 kamili jioni pale katika uwanja wa KMC Complex. Lakini kimataifa ipo habari ambayo inahusu klabu ya Arsenal the Gunners, wakisema Arsenal inaanza mbio za Premier League usiku huu, kwa maana kurejea kwa ligi kuu soka nchini Uingereza maarufu kama EPL, huku habari ikisema Country pia inataka kuvunja mwenendo mbaya wa mabingwa watatu waliopita, habari ambayo utaipata katika ukurasa wa saba. Lakini La Liga leo hii na pia itaendelea Real Betis dhidi ya Real Sociedad majira saa 4 kamili za usiku wakati katika uwanja wa Estadio de la Cartuja. Hiyo ni baadhi ya habari ambazo zimeandikwa katika gazeti la Mwanasport. Sasa tutaenda kuwasikiliza wadau wao wanasema nini juu ya yale ambayo yameandikwa katika kurasa za mbele za michezo za magazeti, lakini pia katika kurasa za nyuma. Twende tukaungane nao tuwasikie wao wanasema vipi juu ya vile ambavyo vimeandikwa katika kurasa.
Namshukuru Mungu.
Au ndo Jangwani mnasema mashabiki wasema hawataki kusikia habari za unyama.
Ah, mwakani tena.
Yes, mimi natamani nifahamu kwenye habari kubwa ambayo imetokea leo kwenye magazeti ni sakata lenu bwana dhidi ya mchezaji wenu Israel Mwenda. Lakini kuna watu wanaunganisha dots kwamba hili tukio linafanana na lile ambalo lilikuwa linamhusu Faisal. Ingawa kwa Faisal ilikuwa ni kwenye issue ya muda wa mkataba, kwa Israel imekuwa ni kwenye kuwepo kwa taarifa kwamba mlimtuhumu aliuza mechi yenu dhidi ya watani wenu. Nataka nifahamu kutoka kwako juu ya hiki kitu ambacho kimekuwa kikiendelea, hizi taarifa ambazo zipo, wewe unazipokeaje ukiwa kama shabiki wa Yanga, lakini mchezaji kugomea kuichezea klabu baada yeye kuhitaji kusafishwa kwa tuhuma ambazo zinasemekana zimetoka ndani ya uongozi wa klabu?
Ah, mimi labda nikwambie mwandishi, unajua kuna mambo mengine yanawahusu sana viongozi kuliko sisi ambao mashabiki tunatazama picha za nje, kwa sababu miongoni mwa watu ambao tulikuwa tunaamini Israel Mwenda ametuhumiwa kwa kuchukua hela ni sisi mashabiki, lakini ukituambia tuthibitishe wapi, hatujui pa kuthibitisha. Ina maana wao viongozi ndio wanaothibitisho huo, na inawezekana ikawa ndani isiwe hivyo, ikawa minong'ono yetu sisi watu wa nje wazee wa kuongeza doti. Kwa hiyo mimi nafikiri kuna baadhi ya maongezi mengine yamekaa kisheria sheria zaidi kuliko sisi mashabiki. Yaani viongozi ndio wanatakiwa mambo mengine wao wayatolee ufafanuzi, na anaweza wao akayatolea ufafanuzi bado watu wasiamini, tukagawanyika. Wapo wanaokubali na wapo wanaokataa. Of course mimi nirudi tu kwa mchezaji. Yeye kama mchezaji alijizatiti vipi kurudi nyumbani kupumzika, aliyakuwa anajua mimi ni mchezaji, muda huu ambao nakaa nje, vipi mimi taratibu zangu nizifuate kama mchezaji, haki yangu mimi kama mchezaji niipate wapi na wapi alikwenda kuitafuta haki yake. Isipokuwa sasa hivi usajili umeanza na tumeona kwenye utambulisho hayupo, yani obviously unaona kabisa kwamba Israel Mwenda kwenye mipango ya Yanga hayupo. Unakuja kuanzisha saizi zengwe kiasi kwamba hata ukiambiwa rudi klabuni bado utarudi na bado utaendelea kuwa nje, kiwango chako kitaendelea kupotea. Kwa hiyo mimi nimwambie tu kama kweli yeye aliamini Yanga imekosea, Basi afuate njia sahihi ambazo zinaaminika kwamba Yanga watakwenda watarekebishwa na ataendeleza kipaji chake kuliko hii misuguano ya nje ya uwanja, kwa sababu sasa hivi ukiangalia anaumia zaidi ni mchezaji. Yanga ipo, Yanga sio mtu, ila wewe Israel Mwenda ni mtu ambaye unapotea. Yanga haiwezi kupotea kwa sababu yako wewe. Wameondoka wachezaji wengi tu hapa ambao wakubwa wakubwa tofauti na wewe. Kaondoka Juma Shabani hapa kwa tuma hizo hizo, kaondoka Lomalisa kwa tuma hizo hizo. Wewe Israel Mwenda nani? Kwa hiyo mimi ninachomshauri afuate taratibu ambazo za kimsingi, aache kusikiliza maneno ya watu. Yeye ana kipaji, aende sehemu yoyote ambayo anaona haki yake ataipata, hata timu nyingine sio Yanga, ili mradi akaendeleze kipaji chake.
Yes, michezo miwili goli 7, lakini kwa michezo miwili ambayo mmecheza ligi kuu mpaka sasa tayari hamna mechi zote mbili imeruhusu mabao. Natamani nifahamu imekuwa sio kawaida kuona Yanga akicheza na mid table team kuruhusu mabao kwenye michezo miwili mfululizo. Tuanzie hapo kwenye safu ya ulinzi kabla tujaenda kwenye safu ya ushambuliaji. Mtazamo wako kwa makosa ambayo yanaonekana yamefanyika mpaka ameruhusu magoli mawili.
Mimi kitu cha kushauri kwamba vilabu kwanza vimebadilika, kwa sababu ukiwaangalia Yanga na ndio timu ambayo mpaka mwaka huu naamini ni katika timu chache miongoni mwa timu ambazo watu wamepata on target dhidi ya Yanga ni wapinzani wetu, kwa sababu unakuta mechi kama ya Namungo mtu anapata on target moja, hiyo hiyo anaitumia. Kwa hiyo hapo huwezi kulaumu mabeki kwa sababu wamedhibiti watu dakika zote kuto kumuona Diarra. Zeno anapata nafasi moja wanaitumia. Kwa hiyo hapo unampongeza kwanza mpinzani. Unakuja mechi ya jana, mechi inamalizika dakika karibu 90. Mtu anapata on target moja na ndio hiyo hiyo goli. Na hata ukiliangalia goli la jana lililopatikana, huwezi ukakaa ukaanza kuichambua sana safu ya ulinzi ambayo mpira umepigwa, reflection wenyewe anaita, umempoteza Diarra, umekwenda golini. Kwa hiyo obvious, kwanza mimi naipongeza sana safu ya ulinzi ya Yanga kwa sababu ukiipigia mahesabu tumecheza almost mechi tatu mpaka leo, na ukiangalia on target ambazo wenzetu wamepata ni tatu. Yaani kila timu imepata on target moja moja. Yaani Simba Sport alipata moja akashindwa kuitumia. Namungo kapata moja akaitumia, Coast kapata moja akaitumia. Kwa hiyo kwanza mimi nawapongeza watu ambao wanapata hizo nafasi afu wanazitumia.
Football video support bwana, watani wenu mechi mbili tu tayari wameanza kutoa maoni maoni mengi. Nyinyi kwenu imekuwa ni kimya. Unadhani uwepo wa FVS inaweza ikapunguza kiasi kikubwa cha malalamiko ambayo yalikuwepo msimu uliopita?
Mimi nizungumzie hiyo ambayo inaitwa video assistance. Kwanza naamini imekuja kupunguza machachu ya timu zetu zote 16 kwa ujumla, kwa sababu ukizipigia mahesabu, achana na Simba. Hawa Simba ukiwasikiliza sana, kuna siku atataka tucheze hata wachezaji 8 uwanjani, kwa sababu hawa ndio walitaka marefa wa nje, wameletwa, wameona hawana maana. Hawa ndio walikuwa wanasema ligi ya mwaka jana wameonewa, inaletwa video leo tena kiongozi wao mkubwa anatoka anakwambia haitaki. Sasa hawa mkiwasikiliza sana, kuna siku atataka tucheze 7 hapa.
Kwa maana wasiendekezwe.
Kwa hiyo wasiendekezwe, kwa sababu kila kitu ambao wanachokitaka wao kikiletwa, wao ndio wanakuwa watu wa kwanza kukipigia kelele. Hivi mfano ukijiuliza mpaka leo ile video sehemu gani ambayo Simba yao unaona imemhukumu moja kwa moja zaidi ya watoto ambao wanapata faida, kwa sababu ile video refarii asipoona tukio linapokuja kwenda kumsawazisha, wewe unatakiwa ushukuru, lakini yeye anachukia kwa sababu yanamuumiza yeye hayo matukio. Ina maana kwamba yeye ni miongoni mwa vitu ambavyo alikuwa anataka kuwaonea watoto. Sababu ukiangalia ile penalty mwamuzi alikuwa kuona, kaenda kule kaja kaona. Ukiangalia kadi nyekundu mwamuzi hakuona, imekuja kule mwamuzi kaja kaona. Kwa hiyo wao kama wao lazima waichukie kwa sababu wanaona imewaonea. Lakini kwa sisi ambao watu wa mpira tunaamini imekuja kupunguza matatizo, japo haijaja kumaliza, imekuja kupunguza matatizo ambayo naamini kabisa kwamba kwa jinsi tunavyoitumia baadaye itakwenda itabadilika na kila mtu atajua ataizoea katika maisha yake.
Yes, ligi mechi mbili tayari Yanga amejitangaza kwa nyinyi mabingwa wa msimu huu. Ni nini ambacho kinafanya mnakuwa mnajiamini hivyo kwamba mechi mbili tu tayari nyinyi mmeshajipa ubingwa, Yanga bingwa msimu huu?
Sisi ukisema mechi mbili utakuwa unakosea. Sisi kabla Tanga ya jamii haijaanza, Kabla ligi kuanza, kauli mbiu mwakani tena, mwakani tena.
Yaani hata ligi bado.
Yaani kwamba sisi sio ligi kuanza, kabla haijaanza. Haya yote yanatokea sisi tuliyaona kwamba Simba atafungwa, tutachukua ngao ya jamii. Yaani neno mwakani tena, tutachukua ngao ya jamii. Kwenye ligi huku ndio usiseme.
Nataka nijue nini kinawafanya mnajiamini kiasi hiko mpaka mnajipa ubingwa mapema?
Mpunga kaka. Mpunga ndio kila kitu.
Hela mfuko wa shati.
Yaani pesa haifikiriwi. Yaani ukishamwona mtu kwenye mpira anaweka matumizi kwamba nitumie 50 50 ibaki, huyo sio bosi kwenye mpira, akatafute kazi za kufanya. Lakini hela ya mpira inatakiwa utoe 100 upate 2.
Kwamba mnawekeza.
Ni uwekezaji kaka. Sasa wachezaji waliodondoka pale, unaweza kashangaa watu wengine wanalalamika hivi video supporter, unaweza kukuta wachezaji wao nao wageni hata kutumia hajawahi. Hivi kama Yanga Afrika, utaenda mtu kama Shalulile Veyala anacheza nao kila siku, utakaa kaya aanze kushangaa mambo ya Veyala huwa. Kwa hiyo anacheza huku akijua kabisa kwamba hapa kuna video, kwamba natakiwa niwe na nidhamu zipi nizifanye za kimpira, matukio gani ambayo anatakiwa, kwamba tukio lolote ambalo utakalolifanya mwamuzi ataliona tu. Kwa hiyo unatakiwa wewe mwenyewe kwanza ujikinge. Yaani wao kama Simba waadili kwanza na wachezaji wao.
Hata Ahmed Ally juzi nimemsikia kaongea vizuri, kasema haiwezekani timu kubwa inapata kadi nyekundu mechi mbili mfululizo. Ina maana kuna shida kwa wachezaji wetu. Ameongea kimpira na naamini mwalimu kama mwalimu atalifanyia kazi.
Ameongea ukweli mchungu.
Ameongea vitu ambavyo ni vya kimsingi, na sasa hivi Ahmed Ally ukimsikiliza anaelekea kwenye mpira sasa hivi, ule comedy anautoa, kwa sababu hata ukimsikiliza mechi ya Ngao ya Jamii amekiri kabisa katika miaka yote ambayo ameona waamuzi wakifanya vizuri ni mechi ya Ngao ya Jamii. Amekuja juzi anaozungumza kwamba timu kubwa kupata kadi nyekundu mfululizo, hivi ni vitu ambavyo haviwezekani katika timu kubwa kama Simba. Tutakwenda kuzungumza na wachezaji wetu, tutakaa nao karibu, tutazungumza na achana yule bosi, yule mlopokaji bosi wao, maana yule mlopokaji yule sio mtu wa mpira. Sikiliza Ahmed Ally sasa hivi anaongea vitu vya kimpira.
Natamani nikae hapa ili tuende tupate nafasi ya kupiga story vizuri, nisikie maoni ya watu wengine bwana. Moja ya changamoto ambayo inaonekana ipo kwa sasa hivi ni changamoto ya klabu ya Simba. Kwa misimu zaidi ya minne eneo la goalkeeping wanapata changamoto. Kwa maana alianza Aishi Manula nikamlazimu akae nje msimu mzima, Simba wakaenda kumsajili Ayubu Lakred. Ayubu Lakred na yeye akapitia scenario hiyo, Simba ikawalazimu bwana wamchukue Pinpin Kamara. Pinpin Kamara akakutana na hali hiyo hiyo, Simba imewalazimu wamchukue Kasali. Kasali naye taarifa ambayo ipo mpaka sasa hivi ni injury, na tumeona mchezo wa mwisho uliopita amecheza Hussein Abel. Natamani nifahamu kutoka kwenu mkiwa kama wadau wa mpira, mnadhani ni changamoto gani? Yani kuna kitu gani ambacho kinafanya Simba wanapata magolikipa wazuri? Kwa sababu sajili zote ambazo wanachukua zikija zikiingia zinafiti moja kwa moja kwenye kikosi eneo la goalkeeping, lakini hao magolikipa hawachezi misimu miwili.
Binafsi kwa majina naitwa Madega Junior. Binafsi nilichokiona mimi kwa haraka haraka, nahisi makocha fitness wa upande wa Simba kidogo inaweza kawa ni changamoto ya eneo la goalkeeping.
Fitness eneo la goalkeeping
Kwa hiyo ndio asilimia kubwa, kila mtu atakayemuuliza anaweza akakwambia ndio sababu wana Simba wanafeli sana eneo ya makocha wa magolikipa wa eneo ma fitness. Kwa hiyo tunaona takwimu sio nzuri kwa upande wa Simba. Kila kipa anayekuja injury yake ni asilimia kubwa ni goti. Kwa hiyo itakuwa sio takwimu nzuri kwa upande wetu. Kwa hiyo viongozi nao wajitathmini kwenye eneo hilo, wamwangalie vizuri kocha wa fitness wa upande wa golikipa. Huenda labda atimize majukumu yake kwa wakati.
wanapitia changamoto hiyo ambao
Ya, ni kweli, kwa sababu takwimu mbaya sana kwa magolikipa wetu. Asilimia kubwa magolikipa wa muhimu wote wameumia kwa staili hiyo hiyo. Yeah. Na ukitoa Ayubu Lakred nani yule no, Yakubu yule
Kamara, Yakubu Suleiman.
bila shaka hajaumia kwenye timu ya taifa yule.
Bwana alipata injury mechi ya klabu bingwa.
Ya klabu bingwa. Okay, sawa. Kwa 80.
Lakini bado changamoto ni ile ile.
Changamoto ni ile ile, ndio maana nimekwambia kwa asilimia kubwa kwamba uangalie makocha wa fitness wa upande wa magolikipa. Kwa hiyo inaweza kawa ni tatizo kwa sababu haiwezekani, kwa sababu tunaona hata yani angalia hata tunavyoanza ligi. Yaani ufiti wa wachezaji asilimia kubwa unakuwa ni mdogo mno. Kwa hiyo tumeangalia hata mechi ya kwanza tulipocheza dhidi ya Yanga, tumecheza zaidi ya dakika 20, then umeona kabisa upepo umekata. Tumekuja mechi ile ya tumecheza Kagera, ndio? Na Kagera umeona ufiti, unamuona kabisa Lucien Biruka ambaye mipira yote ni mipira ya kugongana yote hayupo fiti. Tunakuja mechi ya juzi, kidogo mechi ya juzi ile kidogo tumeonyesha improvement kama tunasogea mbele. Kwa hiyo mimi nina imani yangu inanituma upande wa makocha wa fitness wa Simba wana shida, wana changamoto.
Kabla sijaungana huko, nataka tumalizie vitu viwili bwana, nisikie kutoka kwako. Kwanza ni Dumbia. Misimu miwili nyuma Yanga alikuwa na Prince Dube, na Dube katika michezo 7 ya mwanzo hakufunga goli. Sawa, lakini bado wananchi mlikuwa mnamuimba, mnamtengenezea hamasa. Upande wa pili watani wenu, mchezaji wao ana mechi 3 tu za kimashindano, kwa maana mechi ya Ngao ya Jamii na mechi 2 za ligi kuu. Tayari wameanza kumnyoshea vidole kwa kuamini sio mchezaji sahihi. Kwa mtazamo wako ukiwa kama mtu wa mpira, namna ambavyo unamuona Dumbia, unadhani hatoshi kucheza klabu kama Simba?
Mimi naamini Dumbia kwa nchi ambayo ametokea na magoli ambayo amefunga anacheza Simba Sport, kwa sababu naamini miongoni mwa watu ambao wamesajili striker kwa kwenye fomu ni Simba Sport. Isipokuwa sasa hapa unapokuja Tanzania unajua mchezaji ambaye wa Simba na Yanga unatakiwa ujitoe zaidi ya unavyojitoa ili uweze kupata matokeo, kwa sababu Simba na Yanga anaposajili mchezaji anakuwa gumzo kwa mabeki wa timu zote hapa 14. Kwa maana hiyo wewe mchezaji huko ulipotoka, kama ulikuwa unacheza kwa 100%, basi huku ukija Tanzania ongeza 150. Ukifanya masiala unaondoka ulipotoka. Kingine ambacho napenda kuwashauri watani zangu Simba, wawe wavumilivu. Uvumilivu kwenye mpira ndio unahitajika. Sisi mpaka watu wamekuja kumkubali Dube Ni mechi kama ulivyosema, mechi 7 kufunga. Dube alishatoka mchezoni, kanyolewa kipara, kaenda kwa Mwamposa, kaenda kwa wapi, alivyorudi huku bado vile vile. Lakini kikubwa zaidi hakuikosa support ya mashabiki. Na Dube mpaka anaondoka anawashukuru sana mashabiki wa Yanga kwa sababu anaamini mashabiki wa Yanga ndio walomfikisha pale alipo ambaye kae kupata timu hiyo ambayo amekwenda. Kwa hiyo mimi niwasihi watani zangu, kwenye mpira kuna kuvumilia. Alafu yule mchezaji ni mdogo kiumri, hata ukimwangalia unamwona ni mdogo, na yeye anatamani kufanya mambo makubwa. Kwa hiyo wao waendelee kumpa support, na ipo siku akifungua kufunga basi ndio atafunga mpaka ligi inaisha.
Wasiwasi wao upo kwamba kwenye michuano ya kimataifa hapa ndani si wengine watafunga, lakini kwenye michuano ya kimataifa unahitaji mshambuliaji ambaye nafasi moja anafunga, nafasi mbili anaweza akafunga moja. Wewe unavyomuona Doumbia anaweza akafikisha nchi ya ahadi.
Wamwamini tu, kwa sababu mimi naamini hata hizo goli 20 alizozipata huko Mali hakuzipata kwa Ndondokela, na maana ule ni mfungaji, isipokuwa wao Simba wasipoteze imani, kwa sababu ukishapoteza imani hata wale wanaomchezesha wakapoteza imani, unajua kila mtu atataka kufunga mwenyewe. Yaani wao kinachotakiwa na kocha wao waendelee kupambana naye yule, kwa sababu kuelekea michezo ya klabu bingwa kidogo kuna mechi kama 5-6 hapa. Nafikiri mpaka kuelekea mchezo wa klabu bingwa atakuwa tayari amesharudi mchezoni. Yule sasa hivi ukimwangalia hayupo mchezoni. Yaani anatamani kufunga ila mpira ndo unamkataa. Kwa maana hiyo kama ataendelea vile vile na kama ataendelea kufunga tena vile vile, usitegemee kama klabu bingwa atakuwa sawa. Wampe support tu, atafunga tu.
Sawa, mzee wangu nataka nisikie unitajie kwa ligi imeshaanza michezo miwili miwili. Kwa namna ambavyo mwenendo wa ligi unavyoona, unitajie timu ambazo unazipa nafasi kumaliza kwenye nne bora ya msimu.
Kwenye nne bora za msimu I think itakuwa Singida Black Star, Simba Sports.
Singida nafasi ngapi?
Singida Black Star ni ya 4.
Kama msimu uliopita.
Yanga ya 3. Kwani siwezi kuongea hivyo? Simba Sports Club itakuwa ni ya kwanza kwa sababu tunatengeneza, kuna kitu kinaitwa the bad is written three. Sawa? Ubaya ubwela mara 3 mfululizo. Kwa hiyo Simba Sports inakuwa bingwa wa nchi hii.
Baada ya miaka 5.
Baada ya miaka 5 tunaonesha maajabu.
Kosi unalo la kuchukua ubingwa?
Kwa sababu nikwambie kitu, nani mwandishi wa habari, ndani ya miaka 5 Simba hatujapata hata kikombe kimoja. Unalijua hilo? Mwaka huu tumepata hatujapata?
Tumepata.
Kikombe gani?
FA.
FA na nini?
Na Muungano.
Kwa hiyo huoni kama kuna changes?
Kwa mlianza kidogo kidogo mnaenda juu sasa.
Maisha ndio yalivyo. Unaanza msingi, unachukua unajenga gorofa. Kwa hiyo Simba Sports kwa sasa hivi ninavyoiona tuna changes kubwa kwenye kikosi chetu. Mimi sasa na kushauri kikubwa, viongozi watulie, waijenge timu kama walivyoijenga mpaka tumepata vile vikombe vya CRDB na kile cha Muungano, kwa sababu ilikuwa kama ndoto. Kwa hiyo Simba Sports sasa hivi na usajili walosajili kwa dirisha hili kubwa na dogo limebadilika sana, kumleta yule Abbas Agai, Ole Otula, Kibabage,
Hao wote wanakufurahisha wewe.
yani wananifurahisha.
Unaona hao wanaweza kufanya ukapata ubingwa wa ligi kuu. Maana watani wenu kule wana kina Shedrack Boka.
Listen to me, huwa mimi napenda, listen to me, mimi napenda kuongea Kiingereza more than wananifurahisha zaidi. Kwa hiyo yule Kibabage, yule Abbas Agai, Tule na yule mwingine kutoka South Africa ni wachezaji wazuri, ila uongozi utulie, usiwe na makando makando. O mara nani Mangungu, mara Magoli ni bwana, nioji vizuri basi, mara Mangungu, mara Magoli, mara Mohamed Dewji. Kwani wao ndio wanacheza mpira? Mchezaji anaosajiliwa akivaa jezi ya Simba awe na thamani na ile jezi, kwa sababu Simba ndio timu kubwa kwenye Afrika sasa hivi, East Africa, you know.
So wale wachezaji wakiwa uwanjani wajitume kweli kweli kutambua thamani ya Simba.
Si ndio? Kwa sababu ile jezi walioivaa ni thamani ya hela wanaopewa.
Wasilaumiwe viongozi, waanze kulaumiwa wachezaji kwa sababu wao ndo wanacheza.
Yes, kwani viongozi ndio wanaocheza?
Hapana.
Mangungu anacheza, Mo anacheza,
Hachezi. Hata jezi havai pale uwanjani.
nani Magoli anacheza?
Hachezi. Hachezi.
Anacheza Sebastien Agei, Aula, Chama, Kristo.
Chama Ndo anacheza.
Umenikumbusha mbali. The Lock of Zambia. Mwamba wa Lusaka, The Lock, Lucien Derrick.
Yes, hao ndo wanacheza sasa, sio viongozi. Ndio.
Kwa hiyo viongozi tunawagea lawama tu.
Ila kuna The Rock Del, yule Lucien Delk analipwa hela nyingi.
Yes.
Mchezaji kutoka South Africa anakuja Tanzania Msangamala Lumango, wao ni kama analipwa hela nyingi,
Anacheza analipwa hela nyingi sana.
walisio kweli eh?
Kweli.
Kuna yule nani Cresto Chota Chama, Cresto Chota Chama, The Rock of Zambia, mwamba wa Lusaka eh? Kuna yule nani yule, wapo wengi sana.
Wapo wengi sana.
Sasa what do you want? Unataka nini?
Ni wachezaji wajitume.
So make responsibility yourself about your job. So I'm wearing jersey of Simba Sports. So must be to you know I'm
Value of logo ya Simba Sports Club.
logo Simba Sports, the international logo.
Thank you.
There is no any team in Africa or Tanzania with Simba Sports.
Value like a Simba Sports Club.
We are together.
Yes. Yeah, lakini pia ni nao wadau wengine hapa bwana, nao nataka niwasikie. Kikubwa ambacho natamani nisikie, nadhani naweza nikakaa hapa eh? Yeah, basi naweza nikakaa hapa tuendelee kuzungumza bwana, ligi kuu soka Tanzania bara. Habari yako?
Safi, vipi hali?
Zima. Wewe shabiki wa timu gani?
Kwa Young Africa.
Wa Young Africans.
Ah.
Jamani, mashabiki wa Simba wako wapi? Mbona kila namuuliza ni wa Yanga? Au ndo wana kitete cha kuzungumza? Sawa, mimi nataka tuzungumze kidogo sakata la mchezaji wenu Israel Mwenda. Kuonekana amegomea kufanya mazoezi mara miezi miwili hayupo kambini, klabu nayo haijamlipa miezi miwili, wazazi mara wanazungumza hivi, kumekuwa na mengi ambayo yanatajwa, lakini tukizunguka kote sababu anatuhumiwa kuuza mechi ya dabi. Nataka nifahamu kwa nini asilimia kubwa wachezaji ambao wanatuhumiwa kuuza mechi za dabi ni wazawa.
Yaani kitu kilokuwepo labda ufuatilie. Unajua wachezaji wetu wazawa wana kitu kimoja. Pia wazazi wanaomiliki wazazi wa wachezaji wa kizaa pia wana kitu cha roho, yani kusema kuficha kitu wanashindwa. Mimi nimemsikiliza babake Mwenda. Nimemsikiliza Shauri jinsi alikuwa anawasiliana na injinia. Babake Mwenda mwenyewe kwa kauli ya kwake alisema mimi nimewasiliana na injinia. Injinia ni babake Mwenda akasema mimi nilimuuliza injinia, mwanangu mpaka sasa hivi mbona sijui yani hatima yake.
Hatima yake
Kaambia sawa, sisi mwanao tumemsimamisha kwa uchunguzi kwa sababu kuna kitu fulani kumekuwa kama kachukua rushwa. Na kweli kwa sababu ni taasisi, watu wakikusimamisha maana sio mshahara wako umesimamishwa, hapana. Mshahara wako unaendelea kulipwa. Lakini siku ya siku baada hata mwezi haujafika, Mwenda anapigiwa simu apokei na injinia. Kila akipigiwa Mwenda simu apokei na injinia. Siku ya siku babake baada kumrudia tena injinia, injinia akampigia babake simu, alimwambia vipi, na kuomba kama unamuona Mwenda, kama mnaonana na Mwenda, kama simu yako anapokea Mwenda, na kuomba mzee unisaidie Mwenda arudi wapi sehemu yake ya kazi. Umeona? Kwa hiyo mara moja kwa moja masuala ya taasisi na mtu binafsi na mfanyakazi, taasisi haiwezi kukutafuta mfanyakazi mara tano mara sita, huwezi kulipwa nje ya kazi. Umeambiwa urudi wapi? Kazini. Mwenda ndio anaogopa kupokea simu ya injinia, Mwenda anaogopa kurudi kwenye kituo chake cha kazi. Mimi nimewasikiliza vizuri kabisa. Babake Mwenda siku ya siku mpaka alikuwa anaongea na injinia, babake Mwenda alikata simu maswali fulani, injinia wameshindwa kuelewana.
anasema walishindwa kuelewana
Yes. Baadaye injinia anampigia tena simu, kama ile story ilisikia vizuri. Injinia anampigia simu, injinia anampigia tena babake Mwenda, anamuuliza vipi? Mawasiliano amekata kwa sababu hela imeisha au kuna kitu gani? Mbona naona kama imekata simu ghafla? Babake Mwenda kuna kauli fulani alizungumza sio nzuri kui nani. Kwa hiyo kitu kama ile story mimi nzuri. Mpaka injinia anakupigia simu mara mbili mara tatu, anamiliki taasisi kubwa. Vilabu vingine huwezi kupata nani mwenyekiti mwenye kauli kama ile kwa kubembeleza.
kubembeleza. Sawa, mimi nataka nijue kwa nini wazawa, yaani ukifuatilia yani wazawa wengi ndio wanatuhumiwa kuuza mechi za dabi.
Sawa sawa. Kwa nini uulizi Shabani, kwa nini Shabani Juma kaondoka Yanga mkataba haujaisha? Kwa nini uulizi
Joyce Lomalisa.
Lomalisa kaondoka Yanga mkataba haujaisha? Kwa nini uulizi namba 6 Bangala kaondoka Yanga mkataba haujaisha?
Sasa
Kwa nini uulizi iko?
nimeuliza wengi. Yaani kwa nini huo wingi upo kwa wachezaji wazawa?
Bangala si mzao.
Sijasema wote wazawa, sijasema wote wazawa. Wengi ni wazawa. Yaani wapo wa kigeni wachache. Yaani ukichukua idadi ya wa kigeni na wazawa, wazawa wengi kwenye mechi za dabi ndio huwa wananyoshewa sana vidole kwenye kuuza mechi za dabi.
Kama umenielewa vizuri tokea mara ya kwanza nilikwambia vipi? Yaani sisi wa Tanzania kaba hatunaga. Kaba hatunaga. Mwenda kwani wewe sisi unaona Mwenda tu.
Kuna mzee mzima pale siku ya siku kwamba Sabani karudi. Umeona? Sio leo kauza. Kaambia tunakuchunguza. Kuchunguza sio umeuza. Tukiangalia hii swala sio sahihi, rudi wapi? Sehemu yako ya kazi. Mbona hajatangazwa tangazwa yule kama kauza mechi? Mwenyewe siku ya siku sikarudi kaongeza mkataba miaka 2. Mwenda labda tukio limempata hivyo hivyo. Rudi sehemu ya kazi. Maana angerudi sehemu ya kazi ungejua na mkataba, angerudi sehemu ya kazi ungejua kama kauza mechi.
Na ana mkataba. Hapana.
Ndio maana kaba. Sisi wa Tanzania tunawasimamia wachezaji, kaba hawana. Pia watu wanaozunguka wachezaji hao kaba pia hawana. Ndugu yangu nakwambia mwandishi wa habari, kumiliki Mtanzania kwenye taasisi kazi ngumu sana. Kazi ngumu sana sana sana. Leo wewe unashika kwanza 100,000 kwa labda 300,000 kwa mwezi. Ukianza kugawa milioni kwa mwezi tu, basi unaelekea kazi uliogawa taasisi uliogawa milioni kwa mwezi. Mimi naamini kwanza posho nzuri kuliko ni mshahara, ndio alikufanya Mwenda. Posho nzuri kuliko mshahara ndio akifanya Mwenda.
Kuliko mshahara. Watu wamechungulia wakaona hii ni kubwa zaidi ya mshahara wake.
Sasa Mwenda kitu kilokuwepo kile sisi mpaka ushahidi. Injinia tatizo lako anakuonyesha mpaka ushahidi. Bwana, kuna huyu kakuingizia hela katika akaunti yako, sisi tumepigiwa simu na ushahidi huu, ila mdogo wangu, haya sio maisha, naomba rudi kambini.
Tuendelee na kazi.
Mwenda kaambiwa ukweli kabisa, tuendelee, rudi kazini, tuendelee na kazi. Mwenda anaogopa mpaka leo. Sio Mwenda tu, kuna watu wengi. Ila sisi hatupendi kufanyaje kuzungumza, ila pia hao watu wengine mawakala wao wana uvumilivu na wazazi wao pia wana uvumilivu. Sio babake Mwenda, zile kauli sio nzuri.
Tuzungumzie video support. Watani tayari wamelia, mechi mbili tayari wameshalalamika kwamba kuna maboresho yanahitaji afanyike hivi na hivi, ukizingatia ndo ligi imeanza. Lakini kwenu nyinyi tumeona jana mabao mawili yanakataliwa baada ya video support kuangaliwa. Kwenye mchezo pia dhidi ya Namungo, mchezo wa kwanza ilikuwa ni hivyo hivyo. Nataka nijue kwa nini nyinyi mmekuwa watulivu kwenye swala la video support kuliko watani wenu.
Na hisi benchi la ufundi la Yanga umeliona vizuri, eh? Limeenea kwa kila idara ina mtu. Kila idara ina mtu. Je, benchi la ufundi katika Tanzania hii hakuna benchi liloenea kama benchi la Yanga. Yale makosa tuliona tokea mwaka jana, Baka anamkunja mtu, si imekuwa hivi imekuwa hivi. Tumeona kuna tatizo ndani ya Yanga. Lazima tuongeze watu kidogo kutengeneza watu akili, nini inaitwa nini sijui saikolojia.
Psychology.
Yeah. Kwa hiyo ndo swala la kupo kidogo tipu tumetuliza kwa sababu hukumu tipu hii hukumu unaiona muda ule ule. Kwa hiyo ukihukumu kitu chochote na hisi zile rafu na hisi wewe mzungumza wewe kila mechi anagewa kadi nyekundu na kila mechi anahukumiwa mchezaji wake. Rafu zile zilikuwa wanapeta marefa. Inaenda kuhukumiwa kule.
Kabla ya kuwepo
Kabla yuko pale pale mpaka masaa 72 mpaka nini masaa 72 yenyewe kuna faini zipo tofauti tofauti.
mpaka masaa 72.
Ukiangalia faini huku inazidi, faini huku inapungua. Na hisi ile pale inahukumu pale pale. Ile pale inahukumu pale pale. Mimi nashukuru kwa vilabu vikubwa vya Simba na Yanga, vilabu vidogo vijitahidi. Kwa sababu nasema vinaonewa, tipu hivi wajitahidi, vilabu vidogo vijitahidi pia watafika sehemu kwenye malengo.
Natamani nifahamu kitu ambacho unatamani kitokee kwenye ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu. Kwa misimu kadhaa hakikutokea au kilifanyika kwa udogo. Matamanio yako?
Matamanio yangu wa ligi ya Tanzania bara.
Yani unataka kwamba bwana kwenye ligi mimi natamani kuwe na hiki hiki na hiki. Aidha huko nyuma kilikuwepo kwa udogo ama hakipo kabisa, hakikuwahi kufanyika, lakini unatamani msimu huu kifanyike.
Mimi nahisi tipu hii baada ya kuja kile kidude tu, nahisi mimi nimelizika.
Wewe umeridhika? Malalamiko mengi.
Malalamiko alikuwa mengi sana. Mimi nahisi nimelizika. Hata Simba kafungwa goli pale mwenyewe anafurahia. Kuliko sisi tumenuna kwa sababu goli moja. Simba kafurahia kafungwa goli moja.
Nyinyi mmenuna kwa nini?
Goli moja.
Magoli ni machache.
Goli moja ndio sisi wenyewe watu wa Yanga, washabiki wa Yanga tumenuna kwa sababu Simba kafungwa goli moja. Lakini mshabiki wa Simba kalizika kafungwa goli moja la halali. Je, ingekuwa kwa mfano, naomba kuuliza swali moja. Umeona Shalulile ile mpira aliochukua kutumia mguu wake ile mtu katika kichwa. Ingekuwa akipo kile kidude mpaka leo angelalamikia ile penalti. Mpaka leo Simba angelalamikia ile penalti.
Lakini mwamuzi alipewa nafasi ya kuangalia.
Sasa Arajiga si ndo anauaga. Akina Arajiga wamemfurahia juzi. Kwa hiyo kile kidude kinasaidia kwa upande wote kinasaidia. Yeah.
Hayo ni machache kati ya mengi ambayo watu wamekuwa nayo kwa asubuhi ya leo. Mimi naitwa The Real Abdul Farid Garincha, Roger Mo akiwa nyuma ya kamera kuhakikisha unapata picha pamoja na sauti ambayo ipo katika ubora wa hali ya juu. Lakini usiache kutufuata katika mitandao ya kijamii kwa jina la BBS Media, kwa maana Instagram, Facebook, Twitter, TikTok pamoja na mitandao mingine. Lakini kule YouTube tunapatikana pia kwa jina la BBS Media. Mimi naitwa The Real Abdul Farid Garincha, mpaka asubuhi nyingine. Ciao.